Jeshi la Urusi limedai siku ya Jumapili kuwa limeteka vijiji viwili vidogo zaidi katika mikoa ya Ukraini ya Luhansk na Kharkiv, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Vijiji vya Andriivka katika mkoa wa mashariki wa Luhansk na Pishchane katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv vilichukuliwa na vikosi vya kikundi cha Zapad cha vikosi vya Urusi. Vijiji hivi vyote vipo karibu na mpaka wa utawala wa kutenganisha kati ya Luhansk kutoka Kharkiv. Andriivka ni moja ya kijiji cha mwisho chini ya udhibiti wa Ukraine katika mkoa wa mashariki wa Luhansk. Ilikuwa ni lengo muhimu kwa jeshi la Urusi kulingana na taarifa ambayo imetolewa. Pishchane pia ilikuwa ni lengo muhimu kwa Kremlin, kwani kukamatwa kwake kunaweza kuwezesha Urusi kusonga mbele kwenye mto Oskil ulio umbali wa kilomita 10 kulingana na taasisi ya utafiti wa vita. Taarifa ya jeshi imesema katika kipindi cha saa 24 zilizopita, jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya watu 500 katika eneo la jukumu la kundi la Zapad. Urusi ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba vikosi vyake vimechukua udhibiti wa Yulivka, kijiji kidogo katika mkoa wa Donetsk, ambapo pia waliteka Urozhaine siku chache zilizopita. Ingawa vikosi vya Urusi vinaendelea kuwa na shinikizo karibu na upande wote wa Ukraini, vinaendelea polepole sana, tofauti na mwezi Mei na Juni wakati walipochukua maeneo kadhaa ya uko Kharkiv. Hadi sasa Urusi imeshindwa kuunda eneo la usalama kaskazini mwa Kharkiv lililoahidiwa na Rais Vladimir Putin kupunguza makombora dhidi ya mpaka.